Kwa wale ambao hawapo kwenye darasa la WhatsApp, naomba nikupe utaratibu wa kuingia. Kuna masomo mengi sana yanakuja huko. Kwanza unachukua namba yangu 0786 3121 31. Narudia tena hiyo namba 0786 3121 31. Utanitumia message ya WhatsApp. Naomba usitume message ya kawaida, ya WhatsApp yenye majina yako kamili. Utakuwa umeshaingia kwenye hilo darasa. Usitegemee kwamba utakuwa kwenye group, kwa sababu na achilia masomo kwa huduma inaitwa WhatsApp Broadcasting. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tuna watu 5700 nafikiri kwenye hilo darasa, na wanazidi kuongezeka. Sehemu kubwa ya hao ni wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu. Nishamwona mtu ameshaingia hapa, Joyce Samuel, na simu imemuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukituma tu jina peke yake na simu inakuingiza hapo hapo. Ukituma na maelezo mengi inabidi nifanye manual. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza semina yetu na somo la leo litakuwa linahusiana na huduma na wito. Na nitaomba uandike, kuna mambo mazuri sana tutajifunza leo, na kuna mambo mengi kuhusu huduma na wito nitazungumza leo kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu huduma na wito, na katika huduma na wito, baada ya kuandika huduma na wito, weka semicolon, kujua, kuelewa na kufahamu kusudi ambalo kwalo tulizaliwa. Kujua, kuelewa na kufahamu kusudi ambalo kwalo tulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza kuangalia hili somo kwa undani, ni vizuri hapa mwanzoni kabisa kujiuliza huduma hasa ni nini? Nini hasa maana ya huduma? Maana hakuna sababu ya kujifunza jinsi ya kujua nafasi tulionayo kama tusipokuwa na maana sahihi ya neno huduma. Huduma kwa maana pana kuliko ile tu ya kuhubiri Injili ni chochote kile ambacho tunakifanya kuyafanya maisha ya wanadamu wengine kuwa bora. Huduma ni chochote kile ambacho tunakifanya ili kufanya maisha ya wanadamu wengine kuwa bora. Kwa hiyo haijalishi hicho unachokifanya kama ni cha kiroho, kama ni cha kijamii, kama ni cha kibiashara, kama ni kwenye eneo la michezo, haijalishi ni kwenye sekta gani katika jamii, alimradi unakifanya kwa ajili ya kufanya maisha ya wanadamu wengine yawe bora, hiyo ni huduma. Na kwa sisi ambao tumeokoka, tunafahamu maandiko yanatuambia kwamba lolote tulifanyalo kwa neno au kwa tendo, tulifanye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lolote lile katika neno au katika tendo ni huduma. Katika Biblia tunayo mifano ya watu ambao walijulikana kama watumishi wa Mungu au wapakwa mafuta pasipo kimsingi kuhubiri au kufundisha. Katika maandiko tuna watu ambao tunawasoma wanaitwa na maandiko watumishi wa Mungu, lakini sio wahubiri wa Injili wala hawafundishi neno, lakini waliitwa watumishi wa Mungu na Biblia. Mfano mmojawapo ni Yusufu.
Yusufu alikuwa ni mtawala, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Yusufu hakuwa mhubiri, hakuwa mwalimu, hakuwa na huduma yoyote ile ya madhabahuni. Alikuwa ni mtawala, administrator. Lakini Biblia inatuambia kwamba ndani yake alikuwa na roho wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura 41, Mwanzo sura 41 mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Biblia inasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Sijui umeona haya maneno. Kwa kama ana roho ya Mungu ndani yake, huyu ni mtumishi wa Mungu. Ina maana huyu mtu ana upako wa Mungu maishani mwake. Hakuwa mwalimu, hakuwa mhubiri, hakuwa na huduma yoyote ya madhabahuni. Lakini katika jukumu alilopewa na Mungu katika nchi ya Misri, alimuhitaji roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alimuhitaji roho wa Mungu, hiki alichokuwa anafanya kilikuwa ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Anasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake alimpa ufahamu na hekima kuliko mtu mwingine awaye yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuzungumza, anasema mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akapewa nafasi ya uongozi, akapewa nafasi ya usimamizi, akapewa nafasi ya administration kwenye nyumba ya Farao na katika nchi ya Misri. Angeweza kufanya kwa maarifa ya administration peke yake, lakini kwamba ilihitaji upako wa Roho Mtakatifu. Ni wazi hiki alichokuwa anafanya kilikuwa ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtawala. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Alikuwa ni msimamizi katika nyumba ya Farao, lakini vile vile aliwekwa juu ya nchi yote ya Misri. Pamoja na kwamba hatumiki madhabahuni, hafundishi, hahubiri, ni msimamizi nyumbani kwa kiongozi wa nchi. Amewekwa juu ya ile nchi nzima. Huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huko hapa unajifunza discipline fulani ya sayansi tiba. Haimaanishi ukienda kuwa daktari, ukienda kuwa mfamasia, ukienda kuwa mganga wa meno, haijalishi ukienda kuwa clinical officer mali, haimaanishi kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu. Lazima tuondoe dhana katika ufahamu wetu kwamba kama sifanyi kanisani, kama sifanyi kwenye injili, basi mimi sio mtumishi wa Mungu. Tutakwenda kuona wakati tunapoendelea katika shule hii ya leo kwamba kila mmoja wetu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tumeona huo mfano kwamba Yusufu pamoja na majukumu secular aliyokuwa nayo, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa hana jukumu lolote la kufundisha wala kuhubiri wala la madhabahuni, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni zaidi ya mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Ni zaidi ya hao. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu, mfano mwingine pia ni Ayubu hakuwa mhubiri wala mwalimu wala hakuwa na huduma yoyote ile ya madhabahuni, bali maandiko yanamwita wazi wazi mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hilo kwenye Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia pale katika maandiko anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kwenye mstari wa 8 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Ayubu hakuwa anahubiri, Ayubu hakuwa anafundisha, Ayubu hakuwa na huduma yoyote ya madhabahuni, lakini Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ambacho Ayubu alikuwa anafanya ambacho kilisababisha maisha ya wanadamu wengine yawe bora zaidi kuliko alivyoyakuta. Kwa hiyo tunapofanya jambo ili kufanya maisha ya wanadamu wengine yawe bora, hicho tunachokifanya, iwe ni kwenye siasa, iwe kwenye utawala, iwe kwenye elimu, iwe kwenye sayansi na teknolojia, iwe ni katika elimu jamii, iwe katika nyanja nyingine yoyote ndani ya jamii, hiko tunachokifanya kama watoto wa Mungu ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfano mwingine katika maandiko ya mtu ambaye hakuwa na huduma yoyote ile ya madhabahuni, lakini alikuwa anajulikana kama mtumishi wa Mungu, ni Mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi. Tena sasa huyu hakuwa Myahudi, hakuwa na agano na Mungu aliye hai, lakini kwa sababu kuna kitu alikuwa anafanya ili kufanya maisha ya wanadamu wengine kuwa bora, Biblia inamwita huyu mtu mpakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya 45 na mstari ule wa kwanza, Isaya 45 na mstari wa kwanza anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Muona hilo jina ambalo anaitwa Koreshi, anaitwa masihi wa Bwana. Kwa hiyo Koreshi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Anasema, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kwa hiyo Koreshi ambaye alikuwa ni mfalme wa Uajemi alikuwa hana huduma yoyote ile ya madhabahuni, lakini alikuwa anajulikana kama Masihi wa Bwana. Neno Masihi maana yake mpakwa mafuta wa Mungu. Nasema yote haya ili kufuta ndani yako dhana kwamba utumishi wa Mungu upo kanisani peke yake. Nyanja ya kiroho ni moja ya maeneo ambayo tunamtumikia Mungu, lakini kila eneo ambalo linagusa wanadamu, kila eneo ambalo linagusa wanadamu, tunaweza pia tukafanya utumishi wa Mungu huko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kwenye maandiko, kwenye Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7, mstari wa 11 na mstari wa 12. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7, mstari wa 11 na wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini kila mmoja wetu, anasemaje hapo? Anasemaje hapo? Kila mmoja wetu alipewa neema. Kwa kama neema unayo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hiyo kama ndani yako kuna kipimo cha kipawa chake Kristo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayo neema, kila mmoja wetu anacho kipimo fulani cha kipawa chake Kristo ndani mwake. Mstari wa 11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa hiyo kuna hivi vipawa vya huduma vitano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Wanayofanya kazi ya huduma sio mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu. Wanaofanya kazi ya huduma ni watakatifu, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama mimi na wewe ambao sio mitume, sio manabii, sio wainjilisti, sio wachungaji, sio waalimu, tunafanya kazi ya huduma, basi mimi na wewe ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo nimekuonyesha tena andiko lingine ambalo linatuonyesha kwamba kila mmoja wetu anayo neema. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni mtumishi wa Mungu. Kila mmoja wetu anacho kipawa chake Kristo ndani yake. Kwa hiyo kama kipawa cha Kristo kiko ndani ya kila mmoja wetu, kila mmoja wetu ni mtumishi. Moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengine watumike na wengine wasitumike ni kwa sababu ya ufahamu finyu kwamba kumtumikia Mungu ni huduma za madhabahuni peke yake au huduma fulani kanisani. Kwa hiyo uwe au mchungaji au uwe mmoja wa watumishi wanaolihudumu neno kanisani, au uwe mzee, au uwe shemasi, au uwe mwombaji, au uwe mfagiaji, au uwe kiongozi wa sifa, au uwe mpigaji vyombo. Hiyo ni sehemu finyu sana ya ufahamu mpana wa mtumishi wa Mungu kama inavyofundishwa na maandiko. Na nakupitisha katika haya maandiko ili uweze kuona kwa mapana na marefu maana hasa ya mtumishi wa Mungu, maana hasa ya huduma, maana hasa ya wito katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10. Petro wa kwanza 4 na mstari wa 10. Petro wa kwanza 4 na mstari wa 10. Anasema kila mmoja. Amesemaje hapo jamani? Hivi akisema kila mmoja, kuna anayekuwa excluded hapa? Wote tunahusishwa, si ndio jamani eh? Anasema kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama. Kwa kila mmoja wetu ana karama. Mwambie jirani yako karama unayo. Kuna wengine wana moja, wengine wanazo mbili, wengine tatu. Lakini kila mmoja wetu ana karama fulani. Amen. Na karama hizi ni kwa ajili ya kuadvance ufalme wa Mungu duniani. Amen. Na ufalme wa Mungu sio kanisani tu jamani. Eh? Ufalme wa Mungu uko kwenye sekta zote za jamii. Unatakiwa uingie kwenye sekta zote za jamii. Na ndio maana kuna mahali kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Ufunuo, anasema falme za dunia hii zimekuwa falme za Mungu na za Kristo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need to take the influence of the kingdom kila mahali kwenye jamii. Na ili tuweze kufanya hivyo, lazima tuwe Watumishi wa Mungu, tuwe na wito na ndani yetu kuwe na huduma. Anasema kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa kila mmoja wetu ni wakili wa neema fulani ya Mungu maishani mwake. Baadaye katika hili somo tutaelewa kwa undani maana hilo neno neema. Neema. Maana mahali popote penye neema pana uwezo wa kufanya hicho kitu ambacho una neema nacho kwa urahisi. Sasa moja ya vitu ambavyo tutajifunza katika somo la leo, lazima utofautishe vitu ambavyo unapenda kufanya na vile vitu ambavyo uliumbwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu ambavyo unapenda kufanya na vitu ambavyo umeumbwa kufanya. Kwa mfano, mwanadamu hajawahi kuumbwa kuogelea, na ndio maana ili aogelee lazima ajifunze. Amen. Lakini samaki toka anatotolewa anaogelea bila kujifunza, maana aliumbwa aogelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo palipo na wito pana neema. Palipo na neema pana urahisi wa kufanya hilo jambo pasipo kuhitaji kujifunza sana. Kwa unapojifunza, hujifunzi ili kujua jinsi ya kufanya, unajifunza ili kuongeza ufanisi wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 9. Na ndiyo maana tunapojifunza kanuni za kutafsiri maandiko. Hii shule ya kanuni za kutafsiri maandiko inawafaa sana walimu. Lakini sio wote tumeitwa kuwa walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja anaposoma neno, neno linazungumza naye kutegemeana na wito wake. Mfanyabiashara anaposoma neno, neno linazungumza naye tofauti kabisa na linavyozungumza na mwanasiasa, linavyozungumza na mwanauchumi, linavyozungumza na daktari, linavyozungumza na mtawala. Neno linazungumza na kila mmoja wetu kutegemeana na wito wake, huduma yake na nafasi ambayo Mungu amemweka ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa neno la Mungu jamani linaongea. Amen. Zaburi ya 103 na mstari wa 20. Zaburi ya 103, ngoja nisome ile andiko alafu tutasoma ila Timotheo. Zaburi ya 103 anasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Angalia sehemu ya mwisho, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu lina sauti. Nimeshakutana na hiyo sauti mara nyingi ikinielekeza au ikizungumza na mimi ahadi ya Mungu kwa habari ya kile ambacho Mungu anataka kwenda kufanya maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.